Episode ya kwanza iliisha bwana mkubwa Vicenzo kamwanika jamaa kwenye dirisha kwa sababu ya sitofahamu iliyotokea baina yao. Episode ya pili inaanza wanapinga kwamba kama akimtoa hapo basi hatufanya lolote kwenye hilo jengo. Basi Vicenzo anamnyanyua jamaa, anaangalia mkono wake umeumia, anaagiza watu wake wamalize Vicenzo. Wanatoa panga, wanataka waanze kukatana, polisi wanatokea na kuwafukuza wote waweze kuacha ugomvi. Hivyo wale waliokuja wanaondoka zao, lakini jamaa anamwambia Vicenzo kwamba utakufa, yani haitoishia hapa. Mzee Hong anamuita Vicenzo pembeni, kisha anamwambia watu wa sampuli yenu nawajua sana, kwa hiyo unaweka vimichezo kwamba unampiga sijui unamning'iniza ili sisi tuamini kwamba unatupenda. Vicenzo anakasirika sana kwamba kwa nini hao watu hawataki kumwamini kabisa. Chayong anamwambia ukianza tu kuongea Kiitali utajua kabisa kwamba wanadanganya. Jamaa anamnyamazisha, ningekuwa nafanya nini hapa kama nataka kuuza hili jengo? Chayong anasema ila kama ana point hivi. Mzee anamwambia nyamaza. Mzee Hong anamwambia sikia jamaa, wewe nenda tu nchini mwako, kama wewe kweli huna mpango wa kuuza hili jengo, maana mambo ya huku yatakushinda. Jamaa anamwambia nitarudisha hili jengo mzee, wewe usijali wala nini, litakuwa chini ya Mr. Cho tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kisha anaondoka zake. Ghafla wanaingia wanahabari, wanasema ameitwa na jamaa mmoja anaitwa Vicenzo. Ndio mzee kugundua kwamba inawezekana kule jamaa ana nia nzuri na sisi pamoja na hili jengo. Yuko zake nje Vicenzo, mara Chayong huyo hapa anaanza kumuuliza kwa nini anajali sana kuhusu jengo, wakati hela iliyouzwa kwenye ile jengo basi inaweza kupata commission kubwa tu ya kueleweka. Jamaa anasema mimi naonea huruma watu walioko humu ndani. Mwanamama anasema lakini sisi watu wa sheria huwa hatuna hisia sana kwenye masuala ya kazi, au kuna kitu zaidi ya jengo mjomba? Kisha akaondoka zake. Wale wapangaji wa mule ndani wakakaa kikao, wanaambiana tulijua tu vitu kama hivi lazima tujue kutokea. Yule jamaa katuuza sana yule, watu wa suti sio kuamini kabisa. Mzee Hong anaambia msijali, mimi nitatafuta njia ili niweze kujua kwamba yuko upande upi hasa na anasimamia lipi. Je, anasimama na sisi au yuko na watu wa Babeli? Vicenzo yeye kaenda zake kumuona Mr. Cho baada ya ajali. Anaambia afadhali sasa hivi familia yako iko sawa, lakini Cho anaambia kitu tofauti kabisa. Anaambia lile jengo sasa itabidi ulibomoe wewe mapema sana kabla Babeli hawajaligusa, maana wakiligusa tu si watajua kwamba ile dhahabu iko mle ndani. Kumbe shida ilikuwa hiyo. Shida ilikuwa ni kwamba jamaa alimshauri Doni kwamba lile jengo lenyewe waliweke sensa ili kwamba likivunjwa tu au kupigwa kwa nguvu upande wa dhahabu zilipo basi livunjike lote. Kwa hiyo shida ziko mbili. Moja, Babeli wanaweza kupata gold iliyopo mle ndani na kwenda nayo, au watapoanza tu kuvunja lile jengo litaenda na maji na kuwa kila aliyomo mle ndani. Inabidi Vicenzo atumie akili kuweza kudili na hilo jambo. Aliporudi hapo, anafika mpaka kwenye chumba cha mabudha, anapangalia na kuwaza atazitoaje zile dhahabu zilizomo mle ndani. Mara wakaja watu wawili, akajifanya kuwasalimu salimu pale na kuangalia mafunzo ya kibudha. Wale jamaa wakamsalimia na kuingia ndani. Wanafika mule, anasikia wanataka kutengeneza hita humo ndani. Jamaa kagoma kwa msisitizo sana, anajua akipiga tu nyundo hicho chumba na jengo zima litadondoka. Vicenzo anasema atawekea tu namna nyingine nzuri ya kuweza kupata joto humo ndani, lakini wao wanashangaa kwa nini mshauri wa mwenye jengo akatae kitu kidogo kama hicho, alafu yeye anakataa kama nani hasa humo ndani. Upande wa pili, Chayong yuko na bosi wake wa taasisi ya mawakili wa Usang, bado wanajadili kesi ya Babeli Farmers. Wanaambiana kwa hiyo sababu ile mtu mara mwisho alikiri kutopata madhara yoyote, basi mahakama itakapokuja kusikiza hii kesi tena, shtaka hili litatupiliwa mbali, maana hakuna ushahidi wowote walionao. Chayong anajazia ndio mzee wangu hapa nikashaishiwa njia kabisa, kwa hiyo hili limeisha, kuwa na amani kabisa, mambo madogo madogo haya. Jamaa anatoka anakutana na msaidizi wa Chayong, kaingia ghafla mlangoni. We vipi? Umenishtua sana, una shida gani wewe? Alafu mbona una adabu mpuzi mkubwa wewe? Mbona umevaa raba ofisini? Hapo kwa babako eh? Alafu Chayong, kwani kati ya watu wote umeamua kumwajiri huyu kichaa? Ilikuwa ni wewe bosi? Eh, ni mimi? Eh, ndo basi inabidi niache kulewa siku hizi. Kisha akatoka. Msaidizi anambia Chayong, sikia. Mmoja wa watu wale Babeli pale kanipigia simu, kuna jambo baya sana limetokea. Mmoja wa marisecha wa pale ametoroka kwa karantini. Eh, karantini. Mwanamama alishtuka sana, maana huyo naye akaenda kuanzisha yake juu ya kampuni ya Babeli, wote wameisha. Huku ni polisi. Huyu jamaa tangu Vicenzo kaja anamchunguza, maana japo Vicenzo anasema yuko nchini kama mshauri na wakili wa jamaa mwenye jengo, yeye anahisi kwamba jamaa ni mafia. Hapa kapata habari kwamba jamaa kweli ni mafia, anaambia bosi wake wafanye mchakato wa kumkamata. Bosi anambia wewe jamaa kweli kiasi. Sasa kama tukisema tuanze kufuatilia kila mafia wa kila nchi hapa walioko Korea, polisi watakuwa na kazi nyingine ndugu yangu. Kama kuja kula starehe zake afu aondoke, jamaa anambia hapana bosi, huyu jamaa usikiri anataka kuanzisha genge lingine hapa Korea. Lakini bosi anamkatalia, anamwambia mission hiyo itakuwa kupoteza muda tu. Jamaa anatoka kwa bosi, kakasirika, anaamua kumsaka jamaa yeye mwenyewe tu bila usaidizi wa yeyote. Vicenzo mwenyewe kaenda ofisini kwa mzee Hong na mwana maigizo umerudi tena. Vicenzo anamjibu ndio mzee, ila nikuombe jambo moja tu.
Naomba basi mafaili yale ya Babeli ulionayo, kuna jambo inabidi nilipitie pitie mule ndani. Mzee anambia, si jamaa wangu kweli umejizatiti sana kwenye hili igizo lako. Vicenzo anambia mzee, najua uniamini lakini nipe nafasi basi niweze kukuaminisha. Kwa nini unihukumu tu hivi hivi kwa juu juu? Jamaa akaamua mambo yasiwe mengi, akaambia mfanyakazi wake ampe mafaili yote ya Babeli. Chayong na mfanyakazi wake wakabidi waende Babeli baada ya taarifa za kutoroka kwa researcher wao. Chayong anaambia jamani, hivi si nishawaambia muwe makini na watu wenu, hasa watu wapya. Hasa mmekaa siku mbili nzima hamjasema lolote. Jamaa huko ni kuomba msamaha tu. Msaidizi wa Chayong anadakia, sio jinsi ambavyo wameboreka kwa sababu yenu. Chayong kisha anamwambia basi tuendelee na jitihada za kumtafuta, lakini msiseme popote, liwe chini kwa chini tu, lakini hili ni hatari sana, lazima mfahamu hilo watu wangu. Wanatoka, mwanamama anasema yani japo ni mtu mmoja tu na ni jambo dogo, lakini yani mtu akiamua kuropoka tutakuwa kwenye shida kubwa sana. Msaidizi anasema unahisi atakuwa ameenda kwa babako? Eh, wewe naye usiseme, sitaki unichurie bwana. Mara wanamwona bosi wa Babel, ikabidi wakamsalimia. Kufika pale wametoa salamu zao, bosi ana kiburi balaa, anaambia siku nyingine ukija ongea pointi zako mapema, maana mimi ni mtu busy sana. Kisha akasepa zake. Msaidizi wa Chayong anasema hata kama ndo bosi na ndo yuko busy, ndo tuongelee sisi kama si kitu kwa kweli. Bosi anamnyamazisha tu wasijaribu mambo. Baada ya hapo jamaa anamuomba bosi akampiga nyama choma. Mwanamama anakataa, ni kama huyu dogo kaanza kumpenda bosi wake, alafu bosi hana muda naye kabisa. Hapo yenyewe akamwacha akaondoka kivyake, alafu dogo atajua yeye mwenyewe. Vicenzo yuko zake anasoma kesi za Babeli, anaona kuna kitu hakijatimia, anaomba msaidizi wa mzee Hong ampe japo faili jingine. Jamaa sita, mzee anamwambia wewe mpe tu tuone kwamba atafika nayo wapi au maigizo yake. Ghafla akaja Chayong, maana anahisi yule researcher alotoroka anaweza kuja huku kwa mzee wake kuvujisha siri za kampuni. Mambo yakawa mabaya. Anafika pale anakuta Vicenzo anasoma mafaili ya kesi ya Babeli, alafu yeye ndo anazisimamia. Akanajiuliza huyu jamaa anataka nini kwani? Vicenzo kama hajui vile anasema hawa Babeli wamekosea sana, na hawa Husang sababu ya kusapoti itikadi wanabidi nao walipie, kwa sababu maisha ya watu yanakuwa kwenye danger zone, nao wanawatetea wanaosababisha badala ya kuzuia. Mzee anasema ndio, wanabidi wakalipie. Wale jamaa anatoka, Chayong anamfuata, anaambia unajua itikadi zako nimezielewa sana tu, umekuja hapa wajifanya Muitaliano sijui nini, umshawishi mzee wangu aendelee kupotea, wewe ujifaidie. Sikia Vicenzo, Korea hutopaweza, wewe ni mtoto wa kishua, huku siasa na pesa ndio mambo ambayo yanaendesha nchi. Mwanadada mwenyewe ajui kwamba hapo anaongea na kula na mafia, kapinda kinoma kuliko hata yeye mwenyewe. Upande wa pili, bosi wa Babeli yuko mbele ya bosi wake, anatembezewa kichapo kwa nini aache marisecha wazagae mpaka watoroke. Jamaa anaomba radhi, anaambia mkuu kwamba atalishughulikia, japo haionyeshi kwamba huyu bosi ni nani hasa anayempiga chairperson Anseo. Vicenzo kalala kwake, anaota mambo yaliyotokeaga Italy, kisha anaamka anaenda kwa mshikaji wake Toto. Sasa Toto hapendi kumuona hapo, maana jamani lazima kila akija akiseme chakula chake, na hilo jambo linamuumiza sana moyo. Basi Vicenzo akaagiza akalitoa mzigo kujaribu, bado ni kibaya vile vile, akampa hela yake akaondoka mpaka kwa mzee Hong. Anamwambia mzee, tuabidi twende mahali moja hivi. Wapi? Babeli Company. Wanafika kule, Vicenzo anaambia secretary, naitwa na Deokjin kutoka taasisi ya uwekezaji na maendeleo, nahitaji kuonana na anayehusika na ujengaji na ununuzi wa majengo ya Babeli. Secretary anamuuliza kama ana miadi, anaambia hapana. Secretary anatia utata. Vicenzo anaambia kuna barua ya makosa ya kampuni, usiponiruhusu na kiamsha. Ikabidi secretary amruhusu tu jamaa aingie kuonana na bosi. Anafika mule, mshikaji don't care sana, anaambia hivi nyinyi mmeshalipwa hela ya kutosha, mnataka nini? Mzee anasema wao wanataka kufanya kitu sahihi, msingi sio pesa. Jamaa anambia kama ni hivyo sasa mkaniripoti polisi, mko hapa mnafanya nini? Vicenzo anambia hapana, usijali, tutafanya kama wewe tu, tutateka familia yako na kulazimisha ukanseli mkataba. Jamaa anambia yaani sababu umetoka Italy unataka kujiona kwamba ni mwamba sana. Akambananisha, anaambia kama ingekuwa Italy huu ungekuwa mbolea ya mizabibu, tena mizabibu ambayo inatoa waini mbaya kabisa. Sasa ili ni kama onyo, sawa? Jomba ikabidi akubali tu, maana hana namna. Mzee Hong akafurahi sana, kisha wakaondoka zao, na mzee akaamua kwamba waende kupiga mlo na dogo Vicenzo, alafu yeye ndo atakaye ulipia. Wanafika kule, anampa stori nzima za hao jamaa wa Babeli na namna ambavyo wanafanya mambo yao. Anamwambia yani wakichukua jengo ni wiki tu wanakuja kulivunja, raia mtajua wenyewe mnakaa wapi, na wakiona vipi wanaanza upande usio na watu ili muweze kuondoka mapema. Sasa jamaa anawaza lile jengo wakiligusa tu lote liko chini. Muda huo huo inaonekana Husang wanaongelea mambo ya kisheria ya kufanya kabla jengo halijavunjwa. Hayo yote yalikuwa yakifanyika usiku. Asubuhi imefika huku Vicenzo na mzee kumbe walilewa sana mpaka Vicenzo akaishia kulala chini tu nyumbani kwake. Anapigiwa simu na mzee aje kwake apige supu akae sawa. Anafika anakuta picha za Chayong tangu utoto, japo yeye akahisi kwamba ni mtoto mwingine wa mzee. Ofisini kwa Husang, bosi anaongea na mtu mwingine, anaambia wazee wako tayari kwa ajili ya kazi ya kubomoa lile jengo na wataanza kesho saa 5 usiku. Msaidizi wa Chayong kusikia hivyo ikabidi awahi mpaka kwa Chayong kumwambia kinachoendelea. Chayong naye mpaka kwa baba yake anakuta jamaa ndo kwanza wanapiga supu, wametulia zao, hawana hata habari. Mwanamama kapanic pale, anaambia ndugu zangu, hakuna muda wa kupiga supu sasa hivi. Mara simu ya mzee inaita, anapokea. Yaani ina maana baba, mimi naongea wewe wanichinjia baharini. Mzee anamnyamazisha tu. Kumbe ni research kutoka Babeli. Anaambia mzee yuko tayari kumwambia kila kitu, sema hawezi kuongea kwa simu, kwa hiyo wakutane sehemu nyingine. Mzee anatoka shasha. Chayong anamuita mzee, mzee anaambia malizana na Vicenzo tu yeye huyo. Mwanamama anaambia kesho huu mzigo unashushwa, wamesema. Kwa hiyo naombeni basi mwambie mzee na wengine mtoke humu ndani. Vicenzo kama amsikii vile anaendelea kula. Chayong akaamua kutoa bakuli, anaona jamaa kama amuelewi hivi. Mzee Hong anafika kule na kutana na yule jamaa wake, huku Vicenzo anawaza afanyaje nao jamaa wanakuja kubomoa jengo hilo kesho yake. Kesho yake ilipofika, kikao cha wapangaji kikaitwa wa discuss, lakini Vicenzo yeye hata hana stress. Wakati wengine vichwa viko rahisi sana, yeye ndo kwanza yuko zake anaperuzi mtandaoni, mpaka watu waanza kumsema Vicenzo kwa nini anaperuzi muda wa shida. Mzee Hong naye kuja kupata taarifa akaa haelewi afanye nini. Wengine wakaanza kuama hivyo hivyo. Usiku unafika, wanaanza safari na mitambo yao kwenda kuvunja jengo. Chayong naye akaharakisha kwenda kumtoa mzee wake kwenye jengo lile, maana hataki kumpoteza. Wanafika pale, he, kuna sherehe na hawezi vunja na watu wako wengi kiasi kile, hadi balozi wa Ufaransa yuko sehemu hiyo kwa ajili ya sherehe. Kumbe Vicenzo aliwaza kwamba aangushe pati ili basi kuweza kuzuia mjengo usidondoshwe, maana watu wakija pale wakuta kwamba kuna pati inaendelea, hawataweza kufanya chochote. Na hapo ndo ukawa mwisho wa episode ya pili. Nini kitaendelea baada ya hapo? Basi tukutane kesho kwenye episode ya tatu ya Vicenzo. Mimi naitwa Winani, asante sana na kwaheri.